Ukisikia kwamba mjini mambo ni mengi, muda hautoshi, uwe unaamini kweli kuna muda inabidi tujaribu kuya balance tu yaweze kukaa sawa, lakini yanatuzidia ise. Tunakuwa tunawaza namna gani ya kujikinga na kirusi hatari cha corona, lakini kumbe kuna watu pia wanataka kuwa corona kwa wenzao aise. Kiukweli sielewi. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi amekuja kumpa shit Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kujitokeza hadharani na kuweza kusupport ile Afro East album ya Harmonize ambayo amelaunch usiku wa kuamkia leo. Na Mange Kimambi anasema kwamba Diamond Platnumz ni mnafiki, hana roho kama hiyo ambayo tumeiona katika mitandao, na kusema kwamba mdogo wangu acha kujikosha, kama umejitoa kumsupport Harmonize basi tungeiona jana pale ile Wasafi Media imeenda kumsupport, lakini support yako ya Instagram. Hapa ndipo Mange anasema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mnafiki, anajionyesha machoni kwa watu kwamba ni mtu fresh sana, anasupport wenzie, lakini ukienda behind hana ubinadamu hata kidogo. Nikasema da, mbona mambo ni mazito. Diamond Platnumz amejitokeza hadharani akaandika ule ujumbe kwenda kwa Harmonize kwamba make sure you download, stream and share brand new album from Harmonize, Afro East, available on all digital platform now. Konde Boy, Konde Gang. Ulikuwa ndo ujumbe wa Diamond Platnumz kwenda kwa Harmonize. Sasa Mange akasema we dogo usijifanye unajua wewe. We dogo si ndo tunakujua dada zako. We unakurupukaje? Nani ambaye hakujui kama una roho mbaya? Mimi nikasema okay, wacha nisome ujumbe wa Mange ule ambao ameuandika kwenda kwa Diamond Platnumz. Ali screenshot kile ambacho amekiandika Diamond, alafu akaposti akaandika hivi: mdogo wangu, onyesha mapenzi kwa mtu kwa vitendo na sio ili tu ujisafishe kwa jamii. Na ndio maana ukimwongelea Kiba vizuri huwa anawaka moto na kukuita mnafiki. Sasa unampostije Hamo kwa Insta yako, alafu mtu akiingia Wasafi TV na radio hakuna hata posti moja ya event ya Hamo? Yaani as far as Wasafi is concerned, jana hakukuwa na event kubwa. Yaani Wasafi wako kimya. It doesn't make any sense. Yaani hapa unakuwa una prove maneno ya Kiba kuwa nyuma ya pazia unamharibia sana, ila mbele ya jamii unataka kujionyesha kuwa wewe huna tatizo naye. By the way, sio lazima umsapoti mtu. Inawezekana alikukosea sana, ila kama ni hivyo hakuna haja ya kuwa mnafiki kwa kuweka kaposti wakati hutaki Wasafi impe airtime. Ila mi nakuelewa, this is a business move. Hutaki public ione kuna tatizo kati yako na Hamo, sababu umejifunza kutoka kwa beef ya Ali kuwa wewe ukiwa na beef na mtu ni unampandisha chati balaa. Ila ushauri mdogo tu, kama kweli huna tatizo naye, jana ilibidi Wasafi wawepo kwenye event kama media zingine. Pia ulisema Wasafi itakuwa media tofauti na Clouds. Sasa mbona mnaelekea kule kule? It's almost like umemposti Hamo ili tu umpunguzie kiki. If you real mean it, watu wangeona kupitia support ya Wasafi Media. Kitu ambacho Mange anamaanisha, tukianza kwa kile alichokiandika kwamba mdogo wangu onyesha mapenzi ya vitendo, sio ile tu kwenye mitandao. It means kwamba kama kweli Diamond Platnumz amejitoa kusupport ile album ya Harmonize, basi tungeiona jana pale Wasafi Media imeenda kuripoti live matukio kama ambavyo tuliona Clouds Media, tukaiona EFM Media, lakini pia na online platform mbalimbali. Lakini kwa upande wa Wasafi hatukuona kama Wasafi FM au Wasafi TV waliweza kutokea. Kwa hiyo kwa ujumla Wasafi Media hawakuweza kutokea. Ila nilienda katika YouTube channel yao baada ya Diamond Platnumz kuposti hicho kitu kumsupport Harmonize kwa kuposti hiyo cover album yake, wao pia walifanya story. Kwa hiyo it means kwamba walikuwa wanasubiri bosi wao aongee kitu ndo waje wafanye story. Kwa hiyo hawapo katika sehemu ya kusupport kile ambacho kinafanywa na Harmonize, na ndicho ambacho anamaanisha Mange kwamba unakuwepo kama ule unafiki fulani hivi machoni pa watu uonekane ni mwema sana, lakini ukienda katika ukweli hauna wema wowote. Na ndio maana akasema kwamba hata alichomfanyia Kiba hakijakuwa sawa, kwa sababu hata Kiba amekuwa akisema kwamba unajitoa kwa watu kunizungumzia vizuri, but nyuma ya pazia kuna mambo mengi machafu ambayo umekuwa ukinifanyia. Kwa hiyo yote ni yote, haiwezi kusaidia au kubadilisha ukweli. Na watu wengine wanasema ni kweli hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz ni unafiki. Kama kweli alitaka kushow love, basi jana tungemuona pale. Basi kama hayupo Tanzania angetuma hata familia yake au watu waweze kwenda kusupport pale. Hichi ambacho amekifanya kuposti tu katika Instagram page yake hakiwezi ku make sense, na hata Wasafi Media hatujaiona pale jana kwenda kusupport matukio kama ambavyo unaona ikitokea tukio la mtu mwingine huwa wanajitokeza. Tuliona ile alikuwa pia ana launch album yake Romy Jons, walienda kusupport, Wasafi Media ilikuwepo pale, na that time Harmonize alikuwa bado yupo pale Wasafi. Lakini pia tuliona event ya Irene Uwoya alivyokuwa akizungumzia kuhusiana na reality show yake, Wasafi walikuwepo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa Wasafi, lakini kwa siku ya jana kwa Harmonize hatukuweza kuona support yake, na watu Watu wengi hawakushangaa kwa sababu tayari wanajua tofauti iliyopo kati ya Wasafi na Harmonize. Lakini hichi alichokifanya Diamond Platnumz, wengi walianza kudoubt kwamba unafiki, ingawa wengine walikuwa wanamsifia. Sasa pointi ya Mange ni hiyo. Wewe kwa upande wako unazungumziaje hicho ambacho amekiandika Mange? Na si Diamond Platnumz peke yake ambaye ameweza kusupport hiyo album ya Afro East. Naona kwa upande wa pia Rayvanny amefanya hivyo, Romy Jons amefanya hivyo, pamoja na Esma Platnumz amefanya hivyo. Na tukirejea ni kama vile walikuwa wanasubiri Diamond atoe tamko, kwa sababu wote wameenda kukopi kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz na kwenda kupaste katika peji zao. Ndipo hapo watu wakasema kwamba huu ni unafiki dhahiri, watakuwa na group lao la Wasafi, kwa hiyo wameenda kukopi mle kwenye group kile alichokiandika Diamond, alafu wamekuja kupaste katika peji zao, kwa sababu kama ingekuwa ni kusupport, Esma angekuja na caption yake, Rayvanny angekuja na caption yake hivyo. Lakini upande wa Romy tu kidogo ndio imeonekana kuna caption ya tofauti, kwa sababu Romy ameappreciate kile ambacho amekifanya Harmonize. Anasema usiku wa jana ilikuwa ni zaidi ya movie kwa kile alichokifanya Harmonize. Ndio nimeona caption ya Romy imekuwa tofauti na watu wengine, lakini tukienda kwa Esma, Rayvanny wamefanya kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Sasa hichi ambacho amekieleza Mange, kwa upande wako unakionaje? Ni kweli Diamond Platnumz anajikosha hadharani au tu Mange naye pia si unajua waga ana sababu zake? Lakini juzi alitoka kumzungumzia vizuri nani Diamond Platnumz. Sasa sijui leo imekwaje. Kuna mtu mmoja akasema kwamba ndo hapo sasa, alafu singeli ya Lavalava ilivyofika kwa Alicia Keys, timu nzima ya WCB na kina Salamu walirusha sana vijembe kwa Hamo. Leo hii eti wanamsupport. Kuona Hamo ana trend leo kafanya kusudi ili adandie kiki ya trend na yeye. Harmonize anamchora tu, ndo maana haja comment wala kulike. Mtu mwingine akasema kwamba kweli kabisa karoho kanamuuma kidogo. Mtu mwingine akasema kwamba it is like umesoma akili yangu Mange. Mwingine akacomment akasema kwamba wanajikosha tu, wanataka tuweze kuwazungumzia wao, tusimzungumzie Hamo. Na hii kila mtu amekuwa akizungumza akasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu fulani ambaye anajua kucheza na upepo. Unajua kiukweli ule uzinduzi wa album ya Amo ume break internet na kila mmoja amekuwa akizungumza kuhusiana na uzinduzi wa Amo. Kila sehemu ukipita, watu wakubwa wakubwa, wasanii tofauti tofauti wamekuwa wakimpongeza. P-Funk Majani ni mtu mkubwa pia amempongeza, akamwambia do, mdogo wangu umefanya kitu kikubwa sana. Lady Jaydee amempongeza na alitokea pale kushow love watu wengi sana. Tuliona tu hata former president wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo pale, amekaa mpaka usiku kusupport. Alikuwepo waziri mwenye dhamana Dr. Harrison Mwakyembe, alikuwepo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, walikuwepo viongozi wa nyanja tofauti tofauti ambao walijitokeza kwenda kusupport ile launch ya Afro East album ya Harmonize ambayo ameitoa usiku wa kuamkia leo. Sasa je, kama watu wamejitokeza kumsupport, kwa nini Wasafi wao hawakwenda kusupport pale? Leo wanakuja kusupport katika Instagram page. It's like waonekane wako wanampenda sana Hamo and behind hakuna mapenzi ambayo yanaonekana, kwa mujibu wa dada wa taifa Mange Kimambi amesema hivyo. Kwa hiyo je, unaungana mkono na dada wa taifa kwamba Diamond Platnumz ni kama vile amefanya unafiki ili kuweza kuonekana mwema katika jamii but hakuna ambacho kinaendelea, au unaona kama vile dada wa taifa amezingua, maybe Diamond alifanya kwa mapenzi, mimi na wewe hatujui. Lakini hicho ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi, dada wa taifa, kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba aache unafiki, mdogo wangu, acha unafiki. Kama unamsupport mtu, msupport kutoka moyoni. Lakini hichi ambacho unasema unamsupport alafu kumbe kwa kuposti tu Insta, kwa nini hukutuma media yako iweze kujitokeza pale, ile Wasafi Media, kwa ajili ya kurusha live matukio mbalimbali? Mbona EFM wamerusha live, Clouds Media wamerusha live, kwa nini wewe ukuweza kutoa support kupitia media yako alafu unajisemesha kwamba oh, unamsupport at make sure you download, share and stream album ya Harmonize. Ah, Simba, mbona kama umezingua? Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa Mange Kimambi. Na subiri maoni yako, drop your comment alafu mimi nitapita nayo tujue we pia unasimamia wapi. Lakini Esma ameposti, Romy ameposti, lakini pia kwa upande wa Rayvanny ameposti, wameonyesha support. So kama na wao pia support zao zimekuwa za kinafiki, I don't know, lakini dada anasema hakuna mtu wa Wasafi ambaye anampenda na ni Harmonize, na alichokifanya Harmonize ni kikubwa sana, amesimamisha nchi na kila mmoja amekuwa akimzungumzia. So akaona tunafanyaje kuweza kuzima kiki ya Harmonize, kwa sababu bado ameendelea kuwa trending huko YouTube, yuko trending katika media mbalimbali, huko Instagram ndo usiseme, yuko trend kwa kila jambo. Sasa wakaona okay, umetrend sana dogo, wacha tukufanyia jambo fulani ili na sisi tuzungumziwe kidogo. Lakini pia inasemekana ule uzinduzi wa Hamo ndo kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania, kwa hiyo it's like kama vile wanaona wivu hivi, kwa wakaona bora wamnyang'anye trending kidogo. Ah, mambo ni mengi, muda hautoshi. It's okay, nipe comment yako. Mimi naitwa Fatma, takie siku mwema, kwa heri.